Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi, kuna wakati mwingine tunakutana na shida, tunakutana na tabu, tunakutana na huzuni, na wakati tulipaswa tusikutane na hizo shida. Kuna wakati mwingine tumepata hasara, lakini tulikuwa hatupaswi kuzipata hizo hasara. Kwa nini tumezipata? Ni kwa sababu tulipata taarifa, lakini hatukuzingatia zile taarifa. Sasa na hizo taarifa muda mwingine tulizipata kupitia katika ndoto. Sasa leo nataka tujifunze kuhusu ndoto zinazoonyesha kuwa mbele yako kuna hatari. Ndoto ya kwanza ni ndoto unazoota unatumbukia kwenye mashimo. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto unatumbukia kwenye mashimo, unatumbukia kwenye mapango, ujue hiyo ndoto inamaanisha mbele yako kuna hatari. Una uhitaji mkubwa wa kuchukua hatua ili uweze kukabiliana na hizo nyakati, ama ili uweze kukabiliana na hasara ambazo zinatokea mbele yako. Ndoto ya pili, ndoto unazoota unaanguka kwenye makorongo. Kuna wakati mwingine unaweza kukuta umekaa, unajikuta unaanguka kwenye makorongo, unajikuta unaanguka kwenye nyumba, unajikuta unaanguka kutoka juu, unaanguka kunaelekea chini. Kwa hivyo ndoto zozote zile ambazo zinaonyesha kuwa unaangukia sehemu fulani, ujue hiyo ni ndoto ambayo unaota, yamkini ni biashara yako ambayo unaifanya unakwenda kupata hasara kubwa, unakwenda kupata shida kubwa.